At the constituency level is ongoing.
Huku taifa likisubiri matokeo rasmi ya uchaguzi wa hapo jana, hususan yale ya kiti cha urais, hali ya utulivu imezidi kushuhudiwa humu nchini. Kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amekitaja kipindi hiki cha uchaguzi kama salama zaidi tangu Kenya kujipatia uhuru wake. Jitihada za usimamizi bora wa zoezi hili sawa na mikakati ya kiusalama vikichangia pakubwa utulivu huu.
Our country is secure, our country is safe. We had a fairly calm and quiet night last night, and in many parts of the country, our fellow Kenyans are going about their duties as they usually do.
Matiang'i ametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na utulivu huu sasa na hata baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa na tume ya uchaguzi ya IEBC.
Let us refrain from any activities that will unduly endanger the security of the country or unduly affect individuals and groups of people. This, of course, includes our behavior and our conduct on social media.
Hapo awali hali ya mshike mshike ilishuhudiwa mjini Kisumu baada ya wenyeji wa mtaa wa Kondele kuzua rabsha wakipinga matokeo ya kura za urais. Hata hivyo, vyombo vya usalama vililazimika kukabiliana na hali hii na hali ikatulia kwa kipindi fulani. Hapa jijini Nairobi, baadhi ya wenyeji wa mtaa wa Mathare walizua rabsha katika barabara za mtaa huo. Walinda usalama walilazimika kukabiliana na washukiwa pasi kupoteza muda. Watu wawili wameripotiwa kupoteza maisha yao kutokana na majeraha ya risasi kufuatia makabiliano hayo. Waziri Matiang'i amewahakikishia Wakenya kuwa taifa zima liko salama na vikosi husika viko ngangari kukabiliana na jaribio lolote la kuzua machafuko.
We want to assure everyone that they have nothing to worry about. They should go about their activities without any bother.
Patrick Igunza, Citizen Nipashe.